Ukiona kwamba maisha yako imekuwa na kila wakati ni financial struggle, financial struggle, ni kwa sababu umekuwa ukilipa sadaka zako na matoleo yako kwa madhabahu ambayo yameharibika.
Mhm.
Hivyo basi, badala ya wewe kuincrease,
Mm.
kuhani ama huyo kasisi ndiye ana increase.
Wewe unabakia dry.
Wewe unabaki dry, unabaki slave wa huyo mtu.
Day tunakataa katika jina la Yesu.
Ukiona mahali ambapo unalipa fungu la 10 na unatoa sadaka zako, miezi 6 maisha yako haibadiliki, toroka pasipo kuangalia nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Kuna shida mahali, kuna tatizo mahali.
Umesema kuna tatizo.
Madhabahu ni fake. Na hizo kwanza, huu mwezi wa Julai, by the way, kuna kitu ningependa kuonya watu wa Mungu.
Yes.
Unajua I'm the only one ambaye anakuanga red na helmet.
Mm.
Huu mwezi wa Julai ndio unakuanga na kitu kinaitwa new moon.
Mhm. Mhm.
New moon ndio mwezi wa wahubiri fake kurenew covenant zao na watu wao.
Oh,
Yes. New moon inamaanisha huu ndio mwaka ambao, huu ndio mwezi ambao the beginning ya mwaka wa wachawi.
ewe mwezi. Ala.
Na ndiposa utaanza kuona wahubiri wengi mwezi huu wa Julai wameweka ma conference mingi mingi na wanaitisha watu mambegu, masadaka mingi mingi sana wakati huu, maana hizo wanataka hizo sadaka za watu wapatne nazo waweze kufanyia madhabahu yao. Na utaanza kuona ma conference zinaanza kuweka mwezi wa 7 tu.
Mm.
Unajua si mwezi wa 8, mwezi wa 8 utasema kwamba labda ni holiday, sasa watu wako nyumbani.
Mm.
Huu mwezi wa 7 kuna watu ambao utaanza kuenda wanapanga ma conference haraka haraka, mara ni kapo, mara ni nini.
Mm.
Alafu kuna mabahasha zinapeanwa, bahasha zinapeanwa.
Mm.
They want to renew covenants.
Jesus Christ.
Be very careful na huu mwezi wa Julai ni mwezi ambao watu wanafanya vitu tunaitwa new moon. Najua hii nitarushiwa mawe sana, lakini hata hivyo Bwana Yesu ametusaidia.
Mm. Kabisa.
Ametusaidia, warushe tu.
Tunasema ukweli na ukweli uweke watu huru.
Tunasema ukweli jinsi ulivyo. Uchawi. Exactly, ni uchawi huu. Sasa hapa ndipo unapata mtu ulikuwa unaendelea vizuri, after some time na watu ambao wako hapa unasikia injili inaingia, injili nyingine mpaka unasikia hey, hii sijaisikia. Unatoa pesa zako zote unapeleka pale.
Mm.
Baada ya hapo wiki mbili unaanza kustruggle financially, unang'ang'ana. Hata kama ilikuwa ni biashara, kazi, unashangaa mbona nini haiendelei sasa, pesa hazikuji, mambo haikuji, yani unang'ang'ana kazini, pesa zinakatwa kwa sababu ya new moon, the beginning of the calendar ya wachawi.
Mm. Mm. Ya wachawi. Mimi ya sasa leta swali pale kwenye SMS 20005, kwenye Twitter #MileleGospelSunday, katika fan page ya Milele FM.
Tunangojea maswali yao. Naam.
Lakini mchungaji, kuna swali ambalo niko nalo, utajibu tukirudi.
Naam, naam. Amen.
Sasa umetupatia hapa kwamba kama umekuwa ukitoa sadaka fungu lako kwa kanisa na miezi 6 unabakia tu pale pale, kuna shida.
Toroka. Unaishi chini ya a defiled fake altar.
Alright, utadifferentiate aje na msimu ambao kwa kila mtu tu anapitia? Unaweza kupata ya kwamba it is
That's a wrong statement you have said.
okay.
Sio kila mtu anapitia. Wana wa Mungu hatupitii the same thing watu wanapitia. I don't struggle like they are struggling. No. Kunaweza kuwa na uwezekano ya kwamba watu wanasema maisha ni magumu.
Ndio.
Sisi wana wa Mungu, we live by faith.
Yes.
We live not by what we see, but by what we believe in God.
Mm. Mhm.
That's where there's no better month, good season than other.
Yes.
Every season. Sisi ni kama mti uliopandwa kando ya mto.
Pandwa. Hallelujah.
Unazaa matunda wakati wa majira na wakati usio wa majira. Kwa hivyo mtu asijaribu kuniambia kwamba ati majira ni ngumu. Kama ni ngumu ni kwako.
Mm.
Take you note this. Wakati watu wanalia kwamba uchumi ni mbaya, kuna wengine wanalia tu kujenga magorofa zikiendelea tu hazisimami.
Very true, very true.
So kama mambo ni mabaya, sema ni kwako ni mabaya, sio mabaya kwa kila mtu.
Mm. Mhm.
Hivyo basi season kama hiyo kwa wana wa Mungu hapana.
Hakuna.
Hakuna.
I tell you.
Hakuna. That's why God's grace is new every morning, every year, every week.
Mm. Morning.
We keep on every day.
Every day.
We go high.
Selah.
Tunasherehekea ushindi wa Galilaya daily.
Daily. I tell you.
Hallelujah. Amen.